Kwa hiyo hicho kitu ndio kinanisaidia mimi kwa sababu nina uwezo wa kupambanua vitu, nikajua hiki nikiweke hapa, hiki nikiweke hapa. Lakini pili, ni mtu ambaye napenda kujifunza sana vitu. Mimi muda mwingi sana natumiaga simu yangu kuangalia movie, naangalia vitu vingi sana. Alafu nachukua hivyo vitu naangalia, okay, hao wenzetu wanafanya hivi, hao wanafanya hivi. Pia napenda kuangalia productions za wenzetu wanavyofanya, naona okay. Kwa hiyo msingi ni production, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nina tabia kujifunza sana vitu vingi mimi.
Ndaro, katika hilo naweza nikakupa hongera sana. Of course wengi mmekuwa mkijitofautisha saizi na mnafanya comedians kupeleka into ili waletee pesa zaidi. Hongera katika hilo. Kwanza kwenye ubunifu na kama ulivyosema. Lakini kipindi cha nyuma comedians mlikuwa na lalamika asilimia kubwa kati yenu kwamba mnashiriki kwenye kazi nyingi sana za wasanii wa Bongo Flavors, lakini wao huwa, na wewe mwenyewe ni moja kati ya watu ambao uligoma mwanzo afu baadaye ukaja kuthibitisha kwamba wanawatumia, hawawapi thamani ambayo mnastahili, ni kama mnatumika na Bongo Flavors. Vipi saizi mnaona kuna mabadiliko baada ya ile kauli yenu? Je, wameshaanza kuheshimu kipaji chenu kama mnavyoheshimu wao?
Mimi sijawahi kutumika. Sijawahi kutumika. Na mimi wasanii wewe mwenyewe ni shahidi. So wewe yani hujai kuona mimi nashobokea vitu vya wasanii kizembe zembe. Ukiona mimi niko kwenye event ya msanii yeyote, nimealikwa, amenipigia simu, nimealikwa bana, natakiwa uje hapa, iko hivi. Siwezi kushobokea jambo ambalo mimi halinihusu. Mimi niko busy na vitu vangu, yani ni kazi zinaongea, tunakutana tu kwenye social media, vitu kama hivyo. Lakini kama kuna event ambayo ameona mimi kuna thamani ya mimi kuwepo pale, akanialika na mimi niko radhi. Hata mfano kama nini ile event ya Mondi ya juzi ile ya ile ya pale walifanyia ile ya kuzindua nini ile.
Wanavizia meza
Yeah. Ile event mimi nilikuwa na show wapi? Nilikuwa na show Iringa. Nilikuwa na show Iringa. Nikapigiwa simu bana, Simba anataka utokee pale hivi. Mje kwenye, mmepewa mwaliko wewe na TX Dula. Nilikuwa na show yangu kabisa kule, nishawaambia nitumie advance. Baadaye nikawarudia kuna vitu vimeingiliana hapa. Kwa sababu nimeona ame respect kitu ambacho mimi nakifanya. Why mimi nigome kushiriki kwenye vitu vyake? Kwa hiyo mimi niona kwa ile show watu nika cancel tu, nikaenda kushiriki ile jambo, at least aone okay, nilimuita akaitika. Tunaendelea kama kawaida. Ila mimi kama hujaniheshimu, huja appreciate kitu ambacho nakifanya, unategemea utaniona, sahau. Hata kama mimi nifanya challenge ya msanii, either huo wimbo umeingia kwenye content yangu au msanii basi amenipigia simu yeye mwenyewe, sio nitumie watu. Kanipigia simu yeye mwenyewe bana, tusaidiane ila hapa swala tunafanyaje? Mimi sina tabia ya kushobokea vitu kabisa. Yaani iko kitu ndo nilichonyimwa mimi. Kwa hiyo mimi sijai kutumika kabisa na siwezi kutumika kwa sababu najua anachokifanya.
Naamini wengine wanatumika.
Wapo wanaotumika.
Kweli?
Yeah.
Kwa simu ya Mondi iliita ile.
Mimi napigiwa simu, njoo kwenye event na umealikwa Big, anataka uje kwenye event. Sasa naanzaje kukataa? Ameona kitu anachokifanya, ame appreciate sawa.
Hivi hapo hapo umesema kwamba Big ame appreciate unachokifanya, akakupigia simu mpaka ikawa rahisi sana kufika kwenye tukio lake. Nataka kujua kitu kimoja, yani kwa wale wasanii ambao hujawahi kulink up nao, kuwasiliana nao, labda ukiwa upo zako umechill tu unashangaa simu inaingia msanii, labda let's say kama Alikiba anataka ushiriki kwenye show yake. Respond itakuwa ni utarespond tu chapu au labda kutakuwa kuna vitu vingine ambavyo utazingatia zaidi?
Mbona naendaga kwenye event za Alikiba? Wananitaga. Ndio maana nakwambia mimi ukiona nimeenda sehemu nimeitwa. Kuna event nyingi tu za Alikiba wananitaga naenda. Naenda kwenye event vitu vyake nafanya, vitu kama hivyo ya.
Ndaro, Jeshi Kofia, unajua ugumu wa hustles hasa kwenye upande wa muziki. Wewe mwenyewe mwanamuziki ujue. Na una ngoma zako ujue.
Vitu vyangu hivyo.
Au sio? Sasa uoni kama hii kuwakataa wasanii wenzio nini design kama na wewe hauthamini zile hustle zao vile vile? Kwamba mtu mpaka umwite wewe uwezi ukashow love, kwa mfano labda kuna goma lina bang la msanii fresh tu hata hajakupigia likikubali uwezi ukashare mzee.
Sio kuna nini, sio kuwakataa, wewe umeninote vibaya.
Kwamba mpaka mtu akuite kwenye jambo lake ndo utasupport.
Iko hivi. Hebu the way mimi ninavyo appreciate vitu vao. Na wenyewe appreciate. Unajua tasnia hii ya comedy zamani ilikuwa inachukuliwa kama ni kitu fulani. Hebu ua kitu, hebu fanya kitu. Unajua hivyo.
Halo, kuna jambo hapo pita hivi.
Yaani tena akwambie anatumwa mtu, hebu mwambie auwe kitu basi. Hasa hii kutoka hivyo uone kabisa hii ni tasnia ya uchekeshaji, wengine wenyewe ni wasanii pia. Kwa hiyo ndo lazima tutengeneze misingi ambayo itafanya watu tuheshimiane, unajua ile. Watu wajue kabisa hii ni tasnia na ina nguvu pia, inaweza kufanya vitu vikaondoka. Ndio maana mimi nakwambia mimi nifanye jambo la msanii lazima tu communicate, yani sio tu yani kwamba from nowhere tunalivaa tu jambo la mtu hao. Mimi ni biashara. Mimi ni biashara. Kwa hiyo nifanye jambo lako tayari lazima tukuna mazungumzo tumefanya.
Ndaro, inaonyesha miongoni mwa marafiki zako kwa wasanii ambao pia of course ana show love kwa watu wanachokifanya ni Dulla Makabila. Ndugu yako kabisa yule. Rafiki yako na rafiki wa comedians wengi sana. Yeye mwenyewe amelalamika kwamba mabosi sasa hizi design kama wanawainua watu alafu anazingua. Kwa mfano, wewe upo na Koi kitambo na nini, kwamba sawa Koi amekusaidia, lakini kuna muda anatakiwa aheshimu misingi yako. Unadhani wasanii wa Singeli, kwa sababu wengi wamemsupport Dulla kwamba ni kama hawapewi thamani na nini na nini, unadhani shida iko wapi pale mzee?
No.
Kwa mtazamo wako tu.
Kwa mtazamo wangu mimi sipingani na Dulla. Dulla ni mwanangu, sipingani naye alichokiongea. Ila kwa upande wangu labda mimi siwezi kuwalaumu mabosi sana. Sio, unanielewa? Mabosi mimi siwezi kuwalaumu sana kwa sababu moja. Unajua unapokuwa bosi umeandaa kitu, wewe tayari umetengeneza yani biashara ambayo inahitaji product. Sio, unanielewa nikisema neno product?
Naam.
Yes, unatengeneza biashara inahitaji product. Ina maana product ambayo itakuwa iko hivi, wewe ndio unadili nayo. Hata kama ni mimi nimeandaa sema jukwaa, hata kama ni mtoto wangu ana kipaji fulani nikamchukua, ikafikia stage akatokea mwingine, wale watu wanamtaka huyo mtu, wewe nitakutema, nitaenda kwa, yaani mimi nacheza na biashara, nataka nini?
Kwa ni sahihi Majizo kumtema Dulla?
No, naendelea. Biashara nataka nini? Lakini ukija kwa upande wa issue ya Dulla Makabila, sijaona kama kuna yani kuna changamoto ya Dulla ambayo inaweza kufanya Majizo amkatae, kwa sababu Dulla kama anakiwasha anakiwasha. Ukizungumzia wasanii wabaya kwenye singeli yumo, ukiangalia watu ambao wanahitajika kwenye show mpaka makampeni anamtumia yumo, ni mtu ambaye ana hype nini kila kitu. Kwa hiyo mpaka kuona kuna kitu kimetokea hivyo, basi hilo swala moja kwa moja kipaji nakitoa akihusiki hapo, sio unanielewa? Hapo sijui nini nakitoa akihusiki moja kwa moja. Hapo kuna masuala ya bifu, yani masuala labda nidhamu, vitu kama hivyo. Kuna vitu vimeingiliana tu ambavyo viko sawa, ambavyo ni vitu ambavyo wanaweza kukaa chini wakavimaliza, wastagi wasanii wote kwamba wasanii wote wasingezi, no, hiyo ni beef tayari la Majizo na Dulla Makabila. Mtu anaweza kawa na beef dogo tu la yeye binafsi, yani la personal, lakini akaleta mpaka kwenye kazi zako ili kuathiri. So unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo issue ya Dulla mimi nasema ni ana itilafu yeye na Majizo, ila sitegemei kwamba eti ni ugomvi wa wanasingeli wote, no, sio kweli.
Lakini ukiangalia pale wasanii wengi wa Singeli wamemsupport, Meja Kunta amesupporti, kina Mzee wa Bwax wengi wamesupporti. Huoni kama Majizo moja kwa moja na makosa?
Mimi siwezi kuenda direct na makosa kwa sababu sijui sawa chanzo cha Majizo yeye kuwa hivyo ni nini. Unajua lazima ujue chanzo ndo uende kuataki sehemu. Ila kwa upande mwingine, yes, kama kuna kitu basi kimeenda tofauti kwa wasanii wa Singeli, labda amekifanya Majizo, ya nitawaunga mkono. Ila kama hakuna, basi uende na uhalisia tu wajue kuna sababu ambazo zimepelekea wakaongea vile, labda kuna vitu wamepishana kauli. Ila mimi binafsi siwezi kusema Majizo amekosea amefanya nini kwa sababu sijui chanzo cha yeye kuongea vile ni nini.
Kosa la Majizo lipo pale kwa watu wake. Anacholalamika Dulla kwamba kuna watu ambao Majizo amewaamini ambao wana wasanii ambao wana wasanii wao ambao wasanii wao hao hawana vipaji vikubwa kama hao ambao wameachwa. Dulla akafika saa 4 ameenda kuperform saa 11. Kwa hiyo anamlalamikia Majizo, watu ambao umewaweka wana matatizo. Kwa hiyo kosa la Majizo labda hajaweka watu imara, watu ambao wana ufahamu mkubwa na hawa wasanii. Kosa la Majizo lipo hapo. Wewe ulioni hilo?
Nafikiri hilo ni kosa la mabosi wengi. Unajua bosi mara nyingi hawezi kusimamia kila kitu. Sio, unanielewa? Mabosi wengi hawezi kusimamia kila kitu kwamba kila kitu anakifanya nini. Lazima utafute watu wenye weledi na uwezo wa kucontrol hilo jambo, si ndio? Ndio swala la Majizo hilo. Kaweka watu ambao watalani kwa kitu. Kwa hiyo kosa limeanzia kwa wale watu, si unanielewa? Kosa limeanzia kwa wale watu na sio Majizo, si unanielewa? Sio Majizo. Ina maana kitu cha kufanya ni kwamba Dulla ametumika kama mmoja kati ya wasanii wa Singeli kufikisha ujumbe, ujumbe umefika, ameupokea. Asipoufanyia kazi ndo kosa la Majizo sasa hapo. Sio unanielewa? Hapa mpaka sasa hivi kosa ni la wale watu waliowekwa na Majizo. Lakini Majizo baada ya kupokea ujumbe asipofanyia kazi ndo kosa la Majizo. Kwa hiyo naweza kusema ni changamoto zinatokeaga hizo.
Chochote Ndaro, zungumza na mashabiki zako.
Mimi cha kuongoza mashabiki, tuendelee kusapotiana, kazi ni nyingi. Waendelee kusupport harakati, comedy ndio hii hapa.
Nataka nikuulize swali la mwisho. Kuna hizi chat ambazo zinatolewa za YouTube kwenye viewers wengi na baadhi ya comedian. Ulifanya interview na ukakataa viewers wanaopata Ikram kwa mwezi. Ukasema ni milioni 60 ngapi alipata, wewe ukapinga na ukakataa kwa hicho. Hebu tuweke wazi. Zile zinatolewa chat ni za ukweli ama maana ulizipinga ukakataa viewers wanaopata Ikram? Hebu tuweke wazi.
Binafsi mimi kwa kweli kukaa chini kaanza kuongelea club. Yeah.
Kwa upande wako wewe, hizo chat unazoziona za viewers wanazotaja na simu unazoziona wewe ni sahihi?
Anajua yeye kwa kweli. Mimi